Magumu ni kipimo chako au ni mtihani wako. Kwamba umekomaa kiroho au umekomaa kimwili. Mtoto anapokuwa na 2 years yuko kindergarten, huwa wanapewa mitihani sawa na watu wa form 4 sieti, form 1 sieti, form 2 sieti, form 6 sieti. Hapana. Level za mitihani zinazidiana kulingana na viwango vya umri. Kwa hiyo umri wako kwenye wokovu ndio kiwango cha imani yako na ndio kiwango cha jaribu lako. Unategemea umeokoka una mwaka mmoja upewe jaribu la mtu wa miaka 10? No, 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 no. Unategemea wewe ni mtumishi upewe jaribu la muumini? Eh? Unategemea kabisa wewe ni mzee wa kanisa upewe jaribu la shemasi? Kadri unavyoendelea kukua katika maisha ya kiroho ndivyo ambavyo utakutana na viwango vya majaribu katika viwango vya kiroho. Na kila la jaribu liko kwa ajili ya kupima, je, umekuwa au bado wewe ni mchanga? Kila anayepitia jaribu lakini bado ana malalamiko katika jaribu ni mchanga, anahitaji uji bado na maziwa. Bado ananyonya chuchu. Na ndo wale watoto wasiotaka kukua. Nisipendagi majaribu majaribu mimi. Unapenda nini sasa? Mimi sipendagi mapito mapito. Unapenda nini sasa? Years and years, years and years. Kila jaribu likija bado wewe ni mchanga. Mungu asema sasa huyu ana meno. Na meno yameshakuwa huko karibia ngapi? Idadi ya meno huwa ni mangapi? Sasa anataka nimuoteshe mengine 32 au anataka nini? Anataka yawe mangapi ili aweze kutafuna? Mangapi kwa mfano? Kuna vipindi ambavyo Mungu mwenyewe akijiuliza maswali kuhusu Wakristo wa leo, anasema kwa sababu ya damu ya Yesu acha tu nikae kimya. Mtihani mdogo unakuja. Mtihani jamani, mwalimu ameutunga vigumu. Mwalimu tena anakuja, jamani wanafunzi, nitatunga mtihani katika somo fulani, nendeni msome. Na napenda kukwambia Mungu atoe mtihani kabla hajakwambia. Kila mtihani Mungu atatoa, atakwambia. Kama ni mtumishi atakufunulia kwamba kuna jaribu liko mbele. Jiandae. Kuna pito liko mbele. Jiandae. Unaanza kujiandaa.